Ni siku nyingine tena na muda mwingine tena nakutana nawe mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo nakuletea simulizi hii ya Isabella sehemu ya 20. Sehemu ya 20 ya simulizi ya Isabella. Natumai ulikuwa unasubiri kwa hamu sana ili kuweza kujua nini ambacho kitamtokea Rais Clayton baada ya kuwa amebananishwa tayari na binti Isabella. Isabella alikuwa juu kabisa ya gorofa na alikuwa ana msubiri Rais Clayton aweze kuingia katika anga yake. Sasa binti Isabella akiwa amekaa juu pale na akiwa ameshikilia bunduki yake moja hatari sana, anaona gari likiwa linaingia pale alipokuwepo, yani gari likiwa linakuja pale. Hatukujua kama ni Rais Clayton ndio alikuwa anakuja pale ama Komando Harrison ndio alikuwa anamtafuta binti Isabella. Je, nini kiliendelea? Ni nani huyo ambaye aliyekuwa anakuja hapo? Basi ungana nami mimi Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Elias Mziwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Bila kusahau, usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, na kipande hiki cha 20 kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Genesis Eye Care ambao ni wataalamu wa macho, wanakuletea huduma ya upimaji macho pamoja na utoaji wa miwani. Wanatoa miwani kwa bei nafuu kabisa, na hata mimi ambaye na kusimulia simulizi hii natumia miwani kutokea hapa Genesis Eye Care. Kama wewe utapenda kupata huduma kutokea Genesis, basi unaweza kuwatafuta kwa nambari 0682725497, 0682725497. Genesis Eye Care wanasema kwamba wapo tayari kukuhudumia. Basi mwanafamilia wa Simulizi Arena, karibu sana kwa ajili ya kuweza kusikiliza kipande hiki cha 20 ili tuweze kujua nini kiliendelea. Karibu sana. Rais Clayton aliendelea kusogea karibu kabisa na alikuwa ndani ya gari yeye na dereva wake. Dereva alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu alikuwa anaamini kwamba hawana ulinzi wowote ule na walikuwa wanakwenda kukutana na binti Isabella ambaye alikuwa na hasira sana juu ya Rais Clayton. Basi dereva yule akaamua kwanza kumshauri Rais Clayton, "Mheshimiwa, mimi naona huko tunapoelekea ni hatari sana. Ni vyema tungebadilisha kwanza maamuzi, turudi makao makuu, tujipange njia nyingine ya kupambana na huyu Isabella, kwa sababu tunapoenda hatuna askari hata mmoja, na kibaya zaidi Diana na Peter hatupo nao." Alizungumza dereva yule, lakini Rais Clayton kwanza alimkata jicho moja kali sana, yani jicho ambalo unaweza kusema nyamaza na usizungumze tena. Ndiyo jicho ambalo Rais Clayton alimtazama dereva huyo. "Wewe, mimi najua ninachokifanya, kwani mimi ni mjinga hadi kuamua kutoka bila kuwa na mtu yoyote, yani mlinzi yoyote yule? Isabella atambui kwamba Diana kashapoteza maisha. Isabella atambui kama Peter na binti yangu hawapo katika mikono yangu. Hivyo inatakiwa nihakikishe Nammaliza haraka sana Isabella kabla hajatambua kweli huu, kwa sababu akishatambua kweli ngoma itakuwa nzito, itakuwa ni shughuli pevu kabisa. Hivyo wewe endesha gari, twende na tayari tunakaribia kufika. Akiniona niko peke yangu bila askari yoyote yule, itakuwa rahisi kuniamini. Nitahakikisha namshawishi Isabella hadi asogee karibu yangu, ndipo namalizia mbali kirahisi kabisa. Leo utauelewa uwezo wangu ni mkubwa kiasi gani. Alizungumza na Clayton. Yani alizungumza na alikuwa amemaliza maneno yote. Alikuwa anazungumza kwa kujiamini kweli kweli, bila kujua kwamba Isabella alikuwa ameshajipanga na alikuwa anamsoma Rais Clayton mdogo mdogo. Kiukweli Isabella alikuwa hana wasiwasi wowote ule mtoto wa kike. Ngoma nzito hiyo. Wakati huo Rais Clayton akiwa tayari ameshafika katika eneo jirani kabisa, aliamua kuchukua simu yake ili kusudi aweze kumtafuta binti Isabella kwa lengo la kumjulisha kwamba tayari alishakuwa katika maeneo ya makutano. Simu ya Isabella haikuwepo hewani. Maana kiukweli Isabella alikuwa anatumia simu tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya mawasiliano, na yeye aliamini kwamba akitumia simu tofauti basi atakuwa salama kabisa. Hivyo baada ya kukosekana hewani, Rais Clayton aliamua kusogea eneo husika bila wasiwasi wowote ule, kwa sababu aliamini kwamba Isabella ataweza kumtendea chochote kile, kwa sababu Diana na Peter, Isabella yeye aliamini kwamba bado wako mikononi mwa Rais Clayton. Kweli Isabella alikuwa hajatambua jambo lolote lile, yani hakutambua kitu chochote ambacho kilichokuwa kinaendelea. Hakutambua kwamba Diana ndugu yake alikuwa ameshapoteza maisha. Vile vile alikuwa atambui kwamba Peter tayari alikuwa ameshatoroshwa na Komando Harrison. Hivyo Rais Clayton hakuwa na yoyote yule katika upande wake. Ndiyo sababu ya kuamua kujitosa yeye kama yeye ili kusudi aweze kupambana na binti Isabella. Kwa upande wa binti Isabella, alichukua simu yake ili kusudi aweze kumpigia Rais Clayton baada ya kumuona kabisa ameshakuja pale katika eneo la matukio, yani katika lile eneo ambalo walilokuwa wamepanga kwa ajili ya kuweza kufanya makabidhiano. Lakini kabla Isabella hajapiga simu ya Rais Clayton kupitia kamera yake ambayo ilikuwa juu kabisa ikichukua matukio na kuyaona kupitia laptop yake akiwa juu kabisa ya gorofa, Isabella aliziona gari tatu zinaelekea kule kule lilipokuwa gari la Rais Clayton. Sasa binti Isabella anaamua kwanza kuacha kumpigia simu Rais Clayton, kisha anachukua darubini yake ili kutizama vyema ni nani ambao waliokuwa wanamfuata Rais Clayton. Mungu saidia. Isabella akaziona gari karibu kabisa baada ya kutumia darubini yake. Yes, nilitaka kushangazwa kwamba kweli wewe malaya utembee bila komando zako. Naona umetangulia mbele ili kusudi nisiweze kushtukia. Umewaweka nyuma tena mbali kidogo ili wakufuatilie. Sasa subiri nikuonyeshe kwa sasa. Nipo tayari kutoa sadaka Peter na Diana kwa ajili ya kumaliza maisha yako. Maana nisipokumaliza utaendelea kunisumbua na mwisho wa siku utanimaliza mimi kabla sijamaliza misheni yangu. Diana ndugu yangu, utanisamehe sana kwa sababu na imani hata wewe unatamani kusikia kwamba Rais Clayton hayupo tena.
Nataka nilipize kisasi kwa baba yangu. So baba yangu, baba yetu, mama yetu na watu wote. Nisamehe Diana, acha iwe sadaka tu, alizungumza binti Isabella. Na baada ya Isabella kusema hivyo, aliweka darubini yake chini sasa, na hata lile swala la kumpigia simu Rais Clinton aliweka kando na hakutaka kabisa kumuelewa. Hatimaye sasa anaona ni bora kabisa kama mbwai na iwe mbwai tu. Isabella aliamua kabisa kama Peter na Diana wapo mikononi mwa Rais Clinton, acha wabaki huko huko, yeye yupo tayari kumaliza kila kitu. Sasa binti Isabella anakamata mashine yake ya kazi, kisha anatulia ili kuhakikisha kwamba Rais Clinton akishuka tu, yani kutoka ndani ya gari na kutoa pua yake, basi ataachia kitu matata sana na kumaliza maisha ya Rais Clinton. Wakati Isabella akiwa ametulia zake, ataki hata kutikisika mtoto wa kike, Rais Clinton alikuwa hana hili wala lile. Tageti yake yeye siku hiyo alikuwa ni kuhakikisha kwamba pindi tu atapokutana na binti Isabella, basi asiweze kabisa kumbakisha. Alitaka kwamba pindi akimuona Isabella aweze kumpeleka kule alipokuwepo mama yake, baba yake pamoja na ndugu yake ambaye ni Diana, bila kujua kwamba nyuma yake kuna kikosi cha makomando kilikuwa kinamfuatilia ili kusudi kumpatia msaada. Na tayari Isabella alikuwa ameshakiona kikosi hicho na alikuwa ameshamuweka ndani ya tageti zake na alikuwa akimsubiria. Aise, ilikuwa ni patamu hapo. Sio poa. Sasa Rais Clinton aliamua sasa kutaka kushuka ndani ya gari ili kusudi asimame Isabella amuone. Alitaka kujitokeza na kushuka kabisa katika gari lile, ila dereva wake alimkataza na kumzuia. Mheshimiwa, sio salama kiasi hicho. Nina mashaka sana na eneo hili. Hebu tizama jinsi ambavyo limetulia. Sioni dalili ya mtu kuwepo hapa. Ni vyema usishuke kutoka ndani ya gari kwa sababu sio rahisi kushambuliwa ukiwa ndani ya gari, alizungumza dereva yule, na kiukweli alikuwa anamzuia kabisa Rais Clinton na alikuwa na mashaka sana na eneo lile, na kiukweli kama machale alikuwa amemcheza hivi kama Mungu vile, bado alikuwa kwenye upande wa Rais Clinton. Wakati huo Isabella na yeye alikuwa anamuomba Mungu ili Rais Clinton atoe pua yake nje hata kidogo tu aweze kumaliza maisha yake. Mbona ashuki huyu mshenzi au kanishtukia nini? Isabella aliwaza hivyo baada ya kuona gari ikiwa imefika muda mrefu sana, lakini hakuna yoyote ambaye alikuwa anashuka mule ndani ya gari. Kumbe ndani ya gari lile Rais Clinton na dereva wake walikuwa wanabishana sana. Clinton alikuwa anataka kushuka, lakini dereva wake alikuwa anamzuia. Dereva vile vile naye alikuwa ni mmoja kati ya makomando ambao walikuwa wanapatikana katika himaya hiyo ya Rais Clinton. Kwa hiyo yeye alikuwa tu na jukumu la kumwendesha Rais Clinton. Sasa baada ya mabishano ya muda mrefu, Rais Clinton aliamua kung'ang'ania kushuka, akiamini kwamba Isabella hawezi kumshambulia kwa sababu anaamini kwamba Diana na Peter wapo ndani ya gari.
bila kujua kwamba Isabella tayari ameshasahau kuhusu Diana na Peter, na yeye anachokitaka kwa muda huo ni kuhakikisha kwamba misheni yake inakamilika. Lakini mwisho wa siku dereva anaamua kushuka yeye kwanza kabla ya Rais Clinton kuweza kushuka pale. Basi acha nishuke mimi kwanza, nisome mazingira ili kusudi kama huyo Isabella yuko hapa ndipo na wewe ushuke mheshimiwa, maana nina mashaka sana ndani ya moyo wangu, alizungumza dereva yule. Basi walikubaliana pale. Dereva akafungua mlango kisha akashuka kutokea ndani ya gari. Isabella alivyomuona kashuka bila kutizama vizuri, yeye akajua ni Rais Clinton ndiye ameshuka pale. Isabella akawasha moto, kitu ikachomoka moja kwa moja ikazama kifuani ndani ya moyo. Dereva aliguna tu. Kisha akadondoka chini. Rais Clinton alikuwa anashuhudia shambulio lile na hakujua limetokea wapi. Hapo hapo sasa Rais Clinton akajua ameingia choo cha kike. Akiangalia yuko peke yake ndani ya gari na dereva ameshakwenda na maji. Haraka sana Rais Clinton ikabidi sasa aweke uheshimiwa pembeni. Alishika gari mbele ya kifo tena, akawa anarudi nyuma ili kusudi aweze kugeuka na aweze kukimbia. Sasa Isabella wakati huo huo, baada ya shambulio lile, anatizama kwa darubini yake na kugundua kwamba aliyemshambulia sio Rais Clinton. Akitizama gari ilikuwa inarudishwa nyuma na mtu ambaye alikuwa anarudisha nyuma alikuwa na lengo la kutaka kuondoka pale. Mtoto wa kike kichwa kiliwaka moto aise, akakamata mashini yake kuhakikisha kwamba kama Rais Clinton yupo ndani ya gari hakuna kwenda mahali popote pale. Hakutaka kabisa Rais Clinton aende popote pale. Gari hiyo japokuwa ilikuwa haiwezi kuingiza risasi, lakini Isabella tageti yake akapiga chini kabisa ya uvungu kwa lengo la kuweza kupasua tairi. Na kweli Isabella akafanikiwa katika hilo. Rais Clinton alianza kuhangaika na bado alikuwa anahangaika kurudisha gari nyuma. Alikuwa amesha panic, yani aeleweke kile alichokuwa anakifanya. Kitu ikazama, yani risasi ilizama kabisa na gari ilianza kuyumbayumba. Kila alivyokuwa anajitahidi kuligeuza gari ilikuwa kazi ngumu sana, yani kulingana kwamba tayari tairi moja ilikuwa imeshashambuliwa na yeye akili yake ilikuwa imevurugwa sana. Hofu ilikuwa imejaa, maana alikuwa akishambuliwa, lakini alikuwa anamshambulia yeye alikuwa aonekani. Isabella sasa akapasua tena tairi nyingine, gari ikawa imegeuka, lakini sasa kuondoka ikawa ni kimbembe, maana tayari tairi mbili zilikuwa zimeshapasuka. Rais Clinton siku hiyo alijuta sana. Alikumbuka hadi ushauri wa rafiki yake, vile vile alikumbuka hadi dereva alivyokuwa anamuhimiza kwamba waweze kurudi kule makao makuu, lakini yeye alilazimisha. Sasa yameanza kumkuta mazito. Mwisho wa siku Rais Clinton akaona na gari yenyewe haiondoki, anaweza kushambuliwa akiwa ndani ya gari umo umo. Baada hata angebaki ndani ya gari, labda msaada ungeweza kumfikia kabla hajapoteza maisha, maana gari ilikuwa ipitishi risasi. Yeye akaamua bora afungue mlango kisha akimbie. Rais Clinton na heshima zake, lakini aliona bora kukimbia ise. Mambo yalikuwa yameshafika shingoni. Wakati anafungua mlango, tayari Isabella alikuwa anaendelea kusikilizia huku jicho lake likitizama katika eneo hilo. Baada ya gari kushindwa kuondoka, Isabella akaona mlango ukiwa unafunguliwa, kisha mtu anatoka akiwa anakimbia. Isabella hakuweza kutambua vizuri kama mtu yule ni Rais Clayton au ni mtu gani. Akaweka ndani ya tageti yake. Akaachia ngoma nzito huku akiwa juu kabisa ya ghorofa lile. Aise, ngoma ikawa inaelekea kwa yule mtu ambaye alikuwa anakimbia, yani Rais Clayton. Naam, huu ni mwisho wa sehemu hii ya 20. Wewe unahisi nini ambacho kitaendelea hapo? Je, Isabella atafanikiwa kumaliza maisha ya Rais Clayton hapo au atamkosa? Basi ili kuweza kujua nini ambacho kitaendelea, usiache kuungana nami katika kipande cha mwisho kabisa cha simulizi hii ya Isabella. Yani kipande kinachofuata kitakuwa ni kipande cha mwisho cha simulizi hii ya Isabella, na kuhakikisha kwamba simulizi ya Isabella ikiisha, ngoma bado zinaendelea kuja nyingi nyingi nyingi. Bado tutaendelea na Elias Mziwanda na watunzi wengine wengi ambao watakaokuwa wamekuja hapa katika chaneli hii ya Simulizi Arena. Ngoma bado zinakuja. Basi ulikuwa nami muda wote, msimuliaji wako Victor Dismas. Ukitaka kunipata unaweza kunitafuta katika nambari 0716616279. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, na vile vile usiache kusubscribe chaneli hii ya Simulizi Arena. Bye bye na siku njema. Tukutane kwenye kipande cha mwisho.